Nichukue fursa hii kumshukuru Mungu wa mbinguni aliyeruhusu wakati huu tena tuwe mahali hapa katika kisima ama katika mto huu kwa ajili ya huduma ya ubatizo ambayo Yesu mwenyewe alianzisha, na hata hivyo ndiyo maelekezo aliyotuachia kwamba ubatizo pekee ulio sahihi ni ubatizo wa kuzamishwa majini, na ndiyo maana hatuna aina nyingine yoyote ya batizo zinazostahili isipokuwa ubatizo wa kuzamishwa majini kama jinsi tulivyokuwa tukifanya mahali hapa. Na kwa kusema hivyo, nina encourage wote walio Wakristo wote tufate Biblia na maandiko yanavyopaswa kufuatwa kwa kufanya ubatizo wa kuzamisha watu majini. Lakini jambo la pili niseme tu juu ya msisitizo mkubwa tulionao kama kanisa la Waadventista Sabato juu ya swala zima la kuongeza waumini ama washiriki ifikapo mwaka 2025, liko goli tuliojiwekea. Mimi ninaamini kwamba inawezekana na itawezekana tu ikiwa kila mmoja wetu atachukua jukumu la kuwa mwinjilisti kama ilivyo maelekezo katika maandiko matakatifu kwamba enendeni. Kila mmoja ni mwinjilisti na kila mmoja akichukua nafasi yake kwa kufanya kazi kikamilifu kila wiki, kila mwezi, kila mwaka, idadi ya washiriki itaongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Na hivyo natoa wito kwa kila mmoja, twendeni shambani tukafanye kazi ya Bwana. Bwana awabariki sana.